Kulikuwa na hisia mseto za majonzi na furaha baada ya familia moja kutoka lokesheni ya Kubungu, eneo bunge la Manyatta, kufanikiwa kumzika mpendwa wao ambaye mwili wake ulizuiliwa katika makafani kwa miezi 5 kutokana na deni la hospitali la shilingi 444,000. Mathenge David mwenye umri wa miaka 72 aliaga dunia mwezi Juni mwaka huu baada ya kuugua saratani ya koo na mwili wake ukazuiliwa katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya chuo kikuu cha Kenyatta baada ya familia yake kushindwa kulipa deni la hospitali. Jamaa na marafiki walishindwa kuficha furaha yao wakati mwili huo ulipowasilishwa nyumbani kwake kwa heshima za mwisho siku ya Jumamosi baada ya wahisani wakiwemo wahudumu wa bodaboda kuchangisha shilingi 450,000 kulipia deni hilo.
Amekaa miezi 4 karibu na nusu. Nikashindwa nitafanya nini. Nikaambia watu wanisaidie, watu wanakuja tu, lakini hawakunisaidia ya kutosha. Wanatafuta pesa, unajua kuna ngumu ya pesa, hakuna vibarua. Wanaenda kibarua wakaniletea 50, 100, mwenye analeta mingi sana ni 500.
Wakati mtu ameachwa na mpenda wake ni ngumu zaidi, lakini wakati mtu ameshikiwa mwili, hiyo ni uchungu maradufu, na hiyo uchungu ni mbaya kuliko ile ya kufiwa, kwa sababu wewe hujakuwa na ile inaitwa closure ya mtu yako mwenye ameenda. Kwa hivyo ni kitu ambayo serikali inafaa kuangalia kwa makini.
We would like to request our leaders, the MPs, the senators, or QA in parliament, at least to come up with a bill that can be able to protect people who pass on while in hospital and have accumulated huge bills. The hospitals that are holding these bodies, they are really subjecting the families to a lot of humiliations, pain, and a lot of agony. So it's also good if we can have at least a bill in parliament that can be able to take care of those bills, so that when somebody passes on, the family receives the body, or rather the remains, so that they can be able to bury it.
Na viongozi wa kidini, utawala na wasimamizi wa